Sasa tunavyoambiwa katika historia ni kwamba Mtume alipokuwa anarudi kutoka katika vita vya Tabuk, akawaamrisha Waislamu maswahaba waliokuweko, piteni katika njia hii, muende mkanisubiri mahala karibu na kisima cha maji au dimbwi la maji, na msinywe mpaka nije. Yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafatana na watu wawili, Hudhaifa ibn al-Yamani na Ammar bin Yasir, masahaba zake hawa. Akawaambia, nyie mtakuja na mimi, Waislamu wote nyie piteni njia ile. Mtume akapita njia katika bonde, ambayo njia ya hatari, njia ngumu yenye tabu, miteremko na miinuko, ambayo ilikuwa sio njia ya kawaida kupitwa na watu, lakini ilikuwa ni hikma kutokana na wahi wa Mwenyezi Mungu alomletea kwamba aitumie njia ile. Alipofika kwenye korongo huko chini, pakajitokeza kikundi cha watu 14 ambao walikuwa wamevaa masks kwa lugha yetu ya leo, barakoa, wamevaa vitu vya wameziba nyuso zao hazionekani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika mahala pale, lengo lao ilikuwa ni wamsukume anguke, wamuue, lakini Mtume akawatokea na ikawa yeye amepata kuwaona kabla ya kutimiza hili tukio lao waliokuwa wamepanga kulitimiza. Mtume akamuuliza Hudhaifa, umewaona? Hudhaifa akasema, naam, nimetambua mnyama wa fulani na fulani, yani wale wanyama waliokuwa wakiwapanda, na hali kadhalika Ammar bin Yasir. Na haya yameelezwa katika Sahihi Muslim, katika kitabu Albidaya wa Nihaya na katika vitabu mbalimbali vimetaja masala kama haya ambayo yanaeleza tukio hili jinsi lilivyokuwa limetokea. Sasa khulasa ya maneno ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walimpangia mpango wa kumuua hao watu 14, na Hudhaifa aliwajua na Ammar aliwatambua, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, msiyataje majina yao hawa wala msiwajulishe hawa watu wengine, na ikabakia hiyo habari namna hiyo, ingawaje baadaye palikuwa pana hisia kwamba baadhi ya watu fulani ima walijulikana au wenyewe wakawa na hisia kwamba wamejulikana, lakini Hudhaifa hakuwataja kwa sababu ya kuweka ile siri ya mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amemwambia.